Sema mambo mengine bwana, habari ya vyombo mimi sitaki. Achana habari ya vyombo. Mimi nataka unipeleke kwa mtu aliyekupa mimba. Nitakuumiza. Acha vyombo, twende kwa mtu aliyekupa mimba.
Basi kaka, ngoja nioshe vyombo.
Sitaki uoshe vyombo, haiwezekani. Mimi nakulea wewe, baba na mama wamekufa. Mimi umeniachia wewe, umenielewa bwana? Nakulelea na kuhangaikia. Shamba kijijini nimeliuza kwa sababu wewe usome. Leo unakuja kupata mimba, tamaa gani hizi? Tamaa gani wewe? Tamaa gani hizi wewe? Unafikiri tamaa zinaisha? Nasemaje nitakuumiza, nitakuumiza. Mimi nauza mayai ujue na najua kwa sababu yako wewe. Twende huko, twende.
Bwana kaka, utu uzima au tunapigana pigana nini lakini?
Bwana. Eh bwana, twende huko. Mpumbavu utu uzima mtu mzima wewe. Moja ile na moja hujajibeba. Jibebe basi kama mtu mzima. Pua kaa ndazi. Eh bwana, sitaki bwana, sitaki kugombana. Kuua wewe. Mimi nitakuua, nitakuua msana kwa mpumbavu. Tembea basi unakaa kama bwege bwana. Ah, wewe. Pumbavu. Aha, ndo huyo. Naongea ndo wewe, naongea ndo wewe. Eh bwana, wewe ndo kidume sana au inakuwaje?
Karibuni kwanza. Kae.
Hakuna cha karibu baba, umetia mimba watoto wa watu. Baba, sikia nikwambie kitu. Umenielewa bwana? Hakuna sheria, umenielewa?
Karibu kae kwanza. Ni mambo tu ya kuongea, sio mambo makubwa.
Sitaki.
Njoo kae tu.
Sikiliza nikwambie kitu.
Tuongee maswala.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nahangaika katika maisha yangu kumhangaikia huyu ahakikisha anasoma na anasoma kweli. Wewe unakuja kunitia mimba, ungeweza? Wewe ungeweza?
Sasa bwana mkubwa, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sikujua kwanza kama huyu ni mwanafunzi. Unajua eh? Huyu mwangalie jinsi alivyo manywele haya na nini. Mimi sikutambua kama ni mwanafunzi. Lakini nimempa kweli ujauzito, na baada ya kumpa ujauzito na yeye kunijulisha kama ni mwanafunzi, nikamwambia kama utazaa mtoto wa kiume mimi nitakupa supermarket kubwa, nitamtengenezea, nitamfungulia na duka kubwa la hardware, nitampa na nyumba yangu ya Mikocheni moja ili aendelee maisha yake kwa vile nimemharibia masomo.
Aha. Eh.
Na kama akizaa mtoto wa kike nitampa tu supermarket na nyumba apate kuishi, asipate tabu kwa ajili nimemharibia masomo.
Ah, sasa hivi vitu vya kukaa na kuongea bwana, vitu vingine tunaongea tu, havina tabu. Hebu kaa na mwenzako hapo bwana.
Asa kaka, subiri kwanza, subiri mama.
Kaa hapa, njoo kae. Kaa hapa, usijali.
Kama mimba yenyewe nimetoa.
Mpumbavu nini umetoa, atakupa nyingine. Utakupa nyingine, umetoa nani kwamba utoe? Wewe bwege nini wewe?
Mimi naomba tu nikwambie ukweli.
Nini tena?
Ukweli gani?
Mimba nimetoa.
Eh? Wewe bwege nini wewe? Kilichokufanya utoe kitu gani?
Asa kaka, kipigo chote choko unanipa unategemea mimi ningefanyaje?
Sasa labda mimi niseme kwa vile nilimwahidi vile vitu vyote kutokana na ujauzito wangu, sasa naye ameshautoa, mimi niseme vile nilivyomwahidi vyote siwezi tena kumtimizia. Sasa basi nyinyi mwende tu mkajadili nyumbani.
Eh bana, mimi nimekubali bwana, mia vati moja.
Basi nenda nyumbani bwana.
Ila mboe to twende kama sija kunyonga mboe wewe mpumbavu ndio mpumbavu wewe wewe. Lakini wewe unakosa kitu gani jamani? Unajua mimi unanipa shida. Sasa kitu gani kilichokufanyia utoe ile mimba? Kitu gani kilichokufanyia utoe mimba maskini ya Mungu?
Kaka.
Lakini nini? Au unataka utajiri mpaka uniue mimi ndio uende ngende upate utajiri wewe? Mimi nasemaje? Mimi nataka mimba na mimba yenyewe huyu huyu. Wewe bali hizi usione wewe mpumbavu unakuwa mpumbavu kama gari haya. Uoni hayo wewe sina mimi ningekuwa naendesha siku moja mpumbavu nini? Wewe chizi. Mimi nataka mimba lakini mimba nataka ya huyu huyu. Mimi uniambii kitu, yani mimi uniambii kitu, lazima muundani turudi. Uniambii kitu. Hebu tuondoke nyumbani bwana. Uko mbwege fanya unavyo twende umeenda kuua na kunyonga. Yaani lazima upate mimba lakini ya huyu huyu. Mimi uniambie kitu bwana.